Lakini hii serikali wewe ndio, mimi ndio niliwapeleka kwa hii serikali. Umeniambia namna hiyo? Na mimi nakubali. Kwa sababu kama hapa Bahati tulipea rais 44,000 votes. Hapa Bahati, nazungumza mambo ya Bahati. Na IDPs wote walikuwa hapo. Na most of areas where the IDPs mlipea serikali yetu nini? Kura. The fact it must be said. Kwa sababu hakuna haja ya uongo. Unajua hii siasa imekuwa hasa uongo na propaganda. Si unajua namna hiyo? Na ukabila na pesa. Saa hii ukiangalia ile siasa na ile maisha tunaye, ya kwanza pesa mbele, ya pili ukabila, ya tatu hatred. Mambo ngapi? Tatu. Hiyo itatupeleka wapi? Hakuna. Na rais, hata kama mimi siko pande hiyo, lakini nitaweza peleka matatizo yenyu. Vile mmeniambia nitajaribu kushika yeye, na kitu ningetaka rais achukue na watu wa media mshike hii, kwa sababu nyinyi mtaweza kusaidia sisi. Msiongezee ama muinterpret differently. Please, mimi naomba nyinyi because you can help us. IDPs hakuna shamba ya mtu anataka for now. Wako na mashamba yao 77 ambayo ilibakia. Kibaki alinunua mashamba, Kibaki alinunua mashamba 180 na 98. Hiyo ndio Kibaki alinunua. Alinunua na pesa ya nani? Ya serikali. So let's ielewe, kwa sababu watu wengine wakisikia IDPs wanaruka kama wanaruka fence. No, let's be capable and say for now IDPs hakuna shamba ya mtu wanataka. Wanataka mambo mawili. Ya kwanza, kuna pesa imekaa kwa benki, ilipitana majina ama mtu akakufa, haijakuwa accepted mtoto wake kurithi nini? Si namna hiyo, kurithi hizo pesa. Second, tunajua wale waliiba pesa yetu ile ya serikali hiyo ingine, si mnajua? Wale walikuwa OP walikula, saa hii wanafurahia sana, lakini mimi najua itawafurisha tumbo wale walikula pesa ya IDPs. So what we are saying, mumenituma, nitajaribu niwezavyo niweze kufikia rais nimwambie. Unajua sasa wataanza wa brokers na advisors wa president. Hapana, ukikubali kusikiza mambo ya IDPs, sasa umerudisha ugonjwa, utakuwa na shida mingi sana. Let be cleared. Hawa watu wanauliza haki yao. 77 shambas ile wataweza kuwa settled. Na wamesema even if it's 1 acre ama quarter acre, they will be okay. Kwa sababu serikali ni kitu kidogo tu kutoa survey peke yake. Na kama serikali haiwezi kutoa survey, tutachanga si wenyewe. Tutoe survey. Iko shida sana tutumie kamba. Kwani kamba iko nini? Sinapimanga shamba. Kama hakuna shamba tuweke mguu. Si mguu itaweka na mtu atatosheka. Pali yake iko. Na hapa tuko na watu wametoka, huyu mama ametoka Kakamega. Hawa ni Mluya kutoka Kakamega. Hadi watu wanasema tawe, tawe, tawe. Lakini hawa wangu hawako kwa hizo siasa. Wanataka ni mtu ataka kuambia hiyo. Aseme alikuwa wapi na kama ametimizia hawa. Msikuje kudanganywa. Mimi nataka kuomba nyinyi hiyo mambo message nitapeleka. Kuna wengi wametoka Kisii, Migori. Yeah. Watu wa Migori wako ngapi?
Kuna wengine bado wako kwa njia wanakuja.
Na unajua hawa ni leaders only. Hawajaitana ile mkutano kubwa kwa sababu I was fearing. Hata hii siku confirm nikitaka. Hii nilikuwa naogopa tu. Mimi nimesota. Niko na shughuli ya chama. Sasa watu wanaambia wanakuja mpaka chairman ya IDP akasema tumepanga na tunakuja kesho. Hey! Kesho. Akasema kutoa nguo ni kuoga. Wacha wakuje tu. Si niko na mbuzi hapa. Na niko na viazi hapa. Tukionja hiyo na chai, si hiyo ni sawa? Sawa. Lakini mnajua mimi hakuna kitu mmeniletea. Hakuna kitu napata kwenyu. Lakini napata baraka kutoka kwa Mungu. Wakati mlikuwa huko Uhuru Park, nani alikuja kusaidia nyinyi? Wakati askari alikuwa anataka kupiga nyinyi? Mimi ndio nisoti hiyo. Wakati mlikuja kwa bunge mkaniletea amendment, nani alifanya hiyo? Duale akipingana na mimi nikafanya nini? Hiyo amendment. Kutoka hapo wengine wakasafiri ni kwa Akuta Limuru akikuja Naivasha na nini? Na miguu. And nataka ku appreciate Kenyans. Kwa sababu niliposema hiyo kwa Kameme na nikasema watu watume pesa. Ile mtu tuliappoint akuwa akitumia pesa. Ilikuwa dakika 5 naambiwa na watu, Imejaa, mwambie atoe hiyo pesa. Na sisi tuko barabara, kuna pahali ya kutolea. Kenyans are good. Na wako na roho ya nini? Ya kusaidia. Lakini sisi ndio tunaendesha, tunaweka siasa mkakuja Naivasha. Kukakuwa na vita huko. Nani alikuja? Wewe. Si ni mimi? Sasa mimi naanza kuambia watu wengine kwa serikali. Sasa hii watu wamekuja, nimeangalia hii mashamba yote na chairman na.